Kila mtu anunue tiketi yake, na tunashauri na kusisitiza kila mtu anunue tiketi yake mapema kuepusha usumbufu wa aina yeyote ile. Burudani zipo za kutosha, tumewaandalia matukio makubwa na mazuri ya kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anafurahia siku hiyo, kila mwana Simba anapata thamani ya kiingilio alichokitoa, kila mwana Simba anapata thamani ya muda aliyoutenga wa kuingia uwanjani siku hiyo. Burudani za kutosha, tayari tumeshamtambulisha msanii mkuu katika siku hiyo ambaye ni Mbosso, na sasa anajiandaa kuja kutoa burudani ya vioa siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba atakayelipa shilingi 7,000 yake atakwenda kuimba Pawa na Mbosso siku hiyo, alafu itakuwa ni ubaya ubwela season 2. Lakini niko hapa Mo Simba Arena leo kumtangaza msanii mwingine ambaye atakuja kutumbuiza katika tamasha letu la Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Yaani baada ya Mbosso mwingine nani anakuja kutumbuiza siku hiyo, siku ya tamasha letu la Simba. Mko tayari kumsikia? Kabla sijakwenda kumtaja msanii huyo, niwaambie ndugu zangu wa Simba, mwaka huu tujiandae. Huu ni mwaka wa vita kweli kweli. Kuna watu wanataka vichwa, kwa hiyo tujiandae kuwapa vichwa. Kila mwenye kichwa chake akinoe, akiandae, twende tukawape watu vichwa. Kila mtu afanye kila anachoweza kuimarisha kichwa chake, ili ukifika muda tunakwenda kumpa anayehitaji kichwa. Na sisi hatuna choyo. Madhari wametaka kichwa, tutawapa kichwa. Hatuna namna ndugu zangu, wametaka wenyewe kichwa. Sasa tunamnyima ili wenye, na yule ni jirani yetu, yule ni mtani wetu, yule ni rafiki yetu wa kitambo, na anataka kichwa, anaonekana na hamu na kichwa. Sasa tunamnyimaje? Kwa hiyo tujiandae jamani, mwaka huu ni mwaka wa kufaidi. Kwa hiyo mwenye karanga mbichi ale, mwenye mbata ale, mwenye mkongo apake, twende tukawape kichwa. Ndugu zangu wana Simba, utakachotaka tutakupa, na vichwa tunavyo vya kutosha.
Andaa kichwa vizuri.